Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. I'm updating something yenye imenishangaza sana, and I want people to be very careful when you are working in Gulf countries. The case I'm sharing right now, it may happen in Saudi Arabia, and it is not pleasing. Na sio kupenda kwa mtu, ni vile tu watu wanakaa waoga, unapata mtu anaumia akiwa amenyamaza. So guys, there's this Kenyan maid, Kenyan Saudi maid. Alikuwa anafanya kazi kwa mama, like kwa waiguru wake ni mshosho. Sio ati mshosho sana, lakini pia alikuwa na kijana wake. Sasa huyu msichana alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanyia mama kazi. Then mfanyikazi wa kijana akaenda. Sasa wakamwambia sasa utakuwa unasaidia kidogo kidogo 1 2 3 hapo kuosha nyumba. Yaani unajua hivyo ndio wanakupimanga akili wakati hawataki kununua mfanyikazi. Sasa huyu msichana yeye hakuwa na ubaya, akawa anafanya kazi kwa mama, alafu baadaye anaenda anafanya kazi kwa kijana. Kwa kijana kulikuwa na watoto wadogo wenye walikuwa wanapenda kumfuatafuata. Kuna watoto watakupenda na kuna wenye watakuchukia. Lakini kuna wenye walikuwa wanapenda huyu msichana akifanya kazi wanamfuata kutoka nyuma. Let me know where you are watching me from first. Nataka mtu aache comment then I leave the link. Unajua kuna watu wenye wanatakanga like mama muende direct to the point, nitawapea link muende muendelee kuangalia, but this one I'm using this case pia nifundishe watu wengine. So huyu msichana yeye akaenda yani ikawa ni mazoea, like lazima akimaliza kwa mama anaenda kwa kijana kufanya kazi. Yeye akaenda kufanya kazi kwa kijana. Sasa vile alienda, hao watu kuna watoto hapo kuna wale wakubwa wenye wanavuta shisha. Unajua shisha unaekanga makaa, wenye hawajui mambo na story na shisha maybe mutasikia tu hivyo, lakini maybe unaweza Google pia uone vile wakikunywa wakivuta huwa wanafanya nini. So kuna hizo makaa za shisha. Saa hizi Saudi Arabia it is very hot. Ni ku dry kabisa, ni ku dry. Monica tu anasema watching nikiwa Saudi Aba. Thank you Monica. Wacha niweke hiyo link ya hiyo video ya huyo msichana hapa so that if you want to watch it I will just pin it. Kwa hiyo nini ya Monica? Kwa comment ya Monica, let me pin it. Okay. Nimepin. Link ndio hiyo. Hana Njoki is watching from Oman. Karibu sana Hana. Unaendelea aje siku hizi? Umekuwa sawa? So huyu msichana yeye akaenda kufanya kazi kama kawaida, akaenda kufanya usafi, kwenda kwa bedroom, kufanya fanya tu kazi. Then sasa kutoka nje, hapo nje kuna tent wametengeneza. Saizi wanaletanga tent, ikiwa kwa wakati wa jua wanaletanga tent, wanatengeneza tent nje kwa sababu hata ndani ya kukaliki. Sasa ni kama wale watu wenye walikuwa wanavuta shisha pale nje ya tent, ilichukua upepo, ilichukua moto. Ikashika sasa hapo nje kwa mlango, then ikashika nyumba. Nyumba ikachomeka. Sasa unajua ule msichana yeye alikuwa ndani, kukuja hivi akapata moto umejaa kwa mlango, then akaruka nje. Kumbe wale watoto walimfuata kwenda huko ndani na hakujua walikuwa wapi specific. Sasa ule mkubwa yeye alitoroka, alikuwa 5 years. Mwingine mdogo wa 3 years hakuweza kutoroka. Sasa ule msichana yeye alitoroka akidhani ni yeye peke yake anachomekea huko ndani, kwenda kuita mabosi wake penye walikuwa, wakaanza kumuuliza hiyo moto imetokezea wapi. Wakaita watu wa firefighters, wale wazima moto. Ndio sasa wakakuja kuzima moto. Unfortunately mtoto ule mdogo wa 3 years aliaga. That is what she told me. Na sasa unajua walimuitia polisi.
Agency yake inakuanga hapa pia ni notorious hapa kwa mtandao, nimefanya kesi zao sana hiyo agency yake. But sasa hapo hakuna mahali agency ilikuwa inaingilia, lakini agency yake tumefanya kesi zao hapa kwa mtandao sana. Sasa akapelekwa polisi a record statement. Unajua sasa mtoto mwenyewe yeye ameshaaga, unajua hiyo ni uoga. But from this story, hii kesi, it will discourage you from accepting to work a different house from where you are working. Huyu msichana angekuwa akae pale kwa shosho penye anafanya kazi, akatae kuenda kwa kijana, maybe wangetafuta mfanyikazi. Haya yangempata. Sasa yani imempata at the wrong place. She was doing the right thing at the wrong place. That is why she was not supposed to work. Alikuwa anafaa kufanya kazi kwa mama. But sasa juu alikubali akawa anaenda na wasaidia saidia, sasa wakasema yeye ndiye alichoma nyumba. Hasa vile polisi walimpeleka, akaandikisha statement, wakamnyang'anya simu yake, wakaanza kumwambia, "Are you a devil? Whom do you pray? What?" Yani wakaanza kumuona kama yeye ndiye amecause fire. People are going through a lot behind the scenes. Sasa wakamwambia kitu utafanya, paki vitu zako, you go back to Kenya. Tutakurudisha nyumbani. Yeye unajua sasa aki mimi I'm imagining nikivaa viatu zake, you are in a foreign land, au watu mumeshawajua vile wako. Hiyo accident imetokezea, they are accusing you, wamechukua simu yako ifanyiwe nini, wafanye investigation, alafu walimrudishia simu. So wakamwambia utakaa kwa hii room, in 2 days tunakurudisha Kenya. Sasa yeye unajua akawa anangoja 2 days zifike arudishwe Kenya. So 2 days zikaisha, akurudishwa Kenya. So alinitafuta jana, meaning that thing ili happen hapo Monday. Akanitafuta. Mama Kevi, hello, ndio nakam, karibu sana. Judy Mary watching from Qatar, karibu. Evelyn anasema say it like mom. Aisha Raymond tuned kama kawa, karibu sana. Misa akanitumia message, by the way alinitumia audio mrefu sana. Unajua saa zingine pia watu wangu ukinitumia at least go direct to the point. By the way alinielezea hiyo story yote vile nimeeleza na nilikuwa naona kama ni refu. Sasa nilikuja kusikiza, akaniambia sasa walimfungia kwa room, akapewa vitu zake na bagi yake mpaka simu yake. Sasa alikuwa anangoja 2 days arudishwe nyumbani. Hawakumrudisha. Sasa sister ya auntie ya yule mama mwenye aliaga, sister ya yule bibi wa nyumba akakuja akaingia kwa room akaanza kuminterrogate how it happened. Like kwa kichwa yao wanaona kama huyu msichana ndiye ame cause fire. Ni kama utawa convince like sio yeye. So akaanza kumuinterview tena na muinterrogate, akamuuliza tu sema ni nini ilifanyika hadi mtoto akaaga, hadi moto ikatokezea. Yeye akasema the same same way vile alikuwa amewaeleza mapolisi, vile aliwaeleza, she didn't change her statement. Kumbe huyu mama, auntie ya huyu mtoto alikuja na thermos, alikuja na thermos kubwa ile ameweka maji moto. By the way, these people wanakwanga tu, mimi sijui ni nini shida yao ni gani. By the way, baba wa hiyo nyumba anafanya kazi mahali, lakini walimwambia ati akikuja hivi watammaliza. So huyo mwanamke akamwambia, akafungua mlango akamwambia, enda uniletee ule mtoto mwingine. Ile sasa anamwambia ati enda uniletee mtoto, akafungua hiyo thermos akamumwagia hiyo maji moto, akachomeka. That is when she reached out to me. Monica anasema true, mimi nilikataa from day one, nikasema my work is caregiving. Later walitafuta Mkenya, waliona mimi ni wazimu. Sasa huyo msichana baada ya kuchomwa, that is when she decided kunitafuta. Akaniambia sasa, Lucky Mom, agent wangu ni huyu na huyu, na wakati niwaambia hii kesi walisema utabadilishwa nyumba. Sometimes agents sijui ni wanaogopa kufikiria ama kile ifanyi kazi. Unajua tunaongelelea ni life ya mtu imeenda hapa hivi, vitu zenye zimefanyika ni za kutisha, and then agent anakwambia ngoja utabadilishwa nyumba. Hata wewe utakuwa na nguvu gani? Where will you get the energy ya kuendelea kufanya kazi? Hiyo ni inakaa kama ni bahati mbaya. So I wanted to kusukumana na hii kesi. Fortunately, Vile tuliongea, tulimaliza kuongea about one hour, alikujiwa na ofisi, akarudishwa kwa ofisi. But up to now sijaongea na yeye aniambie kama walimrudisha nyumbani, because she was told to pack everything arudishwe nyumbani. So akaniambia wamemrescue kumrudisha kwa ofisi, but alikuwa ameshachomwa na hiyo maji moto, meaning they had a deep kama juu alikuwa ananiambia huyo baba wanasema ni mbaya, akikuja sijui Kenya atanifanyia. So kabla hata mbaba mfanyie, the sister alisha mchoma na maji moto. Let this case be an example to the rest. Contract inasomanga jina la mtu mmoja. Contract ni jina moja, hapo ndio unafaa kufanya kazi. Kataa uonekane mbaya, kataa wakurudishe nyumbani, because kuna mahali penye utaenda ujipate kwa shida, alafu sasa unaona hata huyu msichana anajuta. Yeye hakuwa na shida mahali pake pa kazi, hakuwa na shida. Huyu mama ndiye alimconvince tu akamwambia juu mfanyikazi wa kijana wangu alienda. Na hao watu wao wenyewe hawawezi fanya kazi nyumba mbili. Kazi yao wenyewe hawatafanya. Lakini wanaona wewe kama ni robot. Wanaona kama wewe ni punda uchoki. Mtu anakuambia enda pale. Alafu unajifanya soft hearted, unaenda kufanya kazi na unaona shida inatokezea. I blamed the lady because she accepted to go kufanya kazi. Na mimi huambianga watu contract ni nyumba moja. Contract ni nyumba moja. Kama hiyo itakufanya urudishwe kwa ofisi, the better. Urudishwe tu kwa ofisi kwa sababu ulikataa kwenda kufanya kazi kwa nyumba nyingine. Kuna watu wengine watakufanya ukue. Sasa unaona huyu msichana atakuwa traumatized kabisa. So walikuwa wanamwambia basi kama sio yeye alikosi moto, mbona hakuenda kuchukua ule mtoto mwenye alikuwa anachomeka? Na ukijua tu hiyo moto ikichoma, saa hizi ni dry. Vitu imechomeka, moto imejaa kwa mlango. Yeye mwenyewe aliruka tu kimungu mungu. Kwa hivyo yeye angejisacrifice aende achukue mtoto, na hata hakujua, alisema hakujua kama mtoto alikuwa ndani. Kwa hivyo yeye hata angeenda achomeke tu, aende tu achukue tu mtoto, hiyo ndio ilikuwa furaha yao. But it didn't happen like that. Ni mipango ya Mungu. But why do you accept to go and work in a different house penye hufai kufanya kazi? That is the question. Nauliza saizi and I'll be asking every day. Mbona utoke kwa nyumba yako uende kufanya kazi kwingine? Mimi hakuna siku nilienda kufanya kazi kwingine because kuna wakati nililetewa nguo kutoka nje nikuje kupasi. Mimi nikasema siwezi pasi nguo zenye zimetoka nje. Afadhali watu wakuone mbaya lakini unajua right yako. Afadhali tu huyo boss wako akuchukia aseme ulikataa kwenda kusaidia sister yake, lakini haki itendeke, ni wewe. Kitu yote ikifanyika kwa hiyo nyumba penye unaenda ni wewe utablemiwa, utaitiwa polisi. Na mimi utaenda ndani. Na familia yako haitajua inaanzia wapi. It is better ukwame kwa ile nyumba yenye unafanya kazi. Hata wakienda kusafiri wewe useme tu mimi siendi. Jifanyange mjinga, lakini unajua nikifanya hivi nitasaidika. Juu ukisema uendi watakuacha kwa nyumba. Hakuna siku nilitoka kwa nyumba nikafuata na mabosi wangu penye wanaenda. Mimi nakaa tu kwa nyumba. That is my place of work. That is your office. Haja gani utoke kwa office yako uende kwa ofisi nyingine? Mambo ikiharibika kwa ofisi nyingine, waseme ni wewe umeleta shida kutoka kwa ofisi yako. This lady alikuwa huko kwa shosho ndio ofisi yake. Njia iwezi ambia msafiri, lakini the mistake alifanya, alienda kuwafanyia kazi wakaona kuwa haina haja ya kutafuta mfanyikazi mwingine. Unajua hivyo ndio already ndio walikuwa wameshaanza kumpea kazi yenye hawatamlipa. Juu alikuwa amefanya fanya. So hakuna vile hawatakuwa na haraka ya kwenda kutafuta maid. Ukikataa wale watu watatafuta maid. Nimeona huyu sister yetu Monica amesema yeye alienda caregiving, akakataa, wakatafuta Mkenya mwingine. Unaona? Kwa sababu alikuwa anajua right yake. Ikiwa umeambiwa kazi yako ni hii, stick to your work. Fika kwa ile nyumba, waambie kitu yenye hutaki, waambie tu mimi nimekuja kufanya kazi kwa hii nyumba. Hata akijaribu kukuambia mletee majina yake. Damaklin anasema hata mimi time nilikamu walikuwa wanadai kunipeana kwa house ingine, but nikakataa kabisa. Aki wacha Mungu atupiganie. Aki mam, aki agent wanatoa Kenya, ukifika hapa wanakusahau, hata hawezi kupigania kabisa. Hawawezi pata amani, wacha Mungu awasamee. Mjue agent ni mtu wa biashara, Ako ready kutoa kutafuta new stock ya kuuza. Akisha kuuza mmemalizana, hata urudi na the same day, hakuna mali atakuwa affected because yeye anaendelea kutengeneza pesa, alishapewa pesa yake. So ni wewe. I'm just praying that the lady afike tu nyumbani salama because finally aliniambia nimekuwa rescued like mama wamenitoa kwa hiyo room. Tayari alikuwa ameshachomwa. So hatuwezi jua what next wangemfanyia, na haikuwa kupenda kwake. Na wale watu wa shisha, they didn't even speak hata one word, kusema tu wao ndio walikuwa na moto, they didn't. So afadhali ukitaka amani, my sister, stick to your contract. Kaa kwa ile nyumba yenye ulienda kufanya kazi. That is the only advice napatia watu ya one bob. It is just even for free. Wewe kaa mahali pako pa kazi, afadhali uonekane mbaya lakini ukae vizuri kushinda unataka kufurahisha tajiri wako. Mi naweza fanyia mtoto wako kazi, kataa, because we learn from this. Najua kuna mtu ataona hii video na bado ang'ang'ane tena kuenda kufanya kazi kwa nyumba nyingine. Tena kitu kingine ikikufanyika nao, maybe sio moto itatokezea, kuna kitu itafanyika hapo mbaya, alafu itasemekana ni wewe. Utaanzia wapi? Michelle anasema pia mimi walikuwa wakienda mahali lazima niende nao, but saa hii naachwa kwa nyumba pekee na tafuta after nimeenda nao kwa mama ya boss wangu, ninakataa kufanya kazi huko. Unajua ukienda na wao uende kufanya kazi watakuwa nakubeba. Hata wale wenyewe watamwambia kujanga na ule mfanyikazi wako juu ako sawa. Lakini ukikataa hakuna mtu atajua ati uko sawa, ni yeye tu atakujua tu ati unafanyanga kazi yako sawa. Afadhali ukatae kuenda, ubaki kwa ofisi yako, bakini kwa maofisi zenyu. Team strong, baki kwa ofisi yako. Mtu asikuconvince kitu yoyote. Hujakosea mtu kuongea ukweli na kusimama imara. Yule msichana anajua it will take time for her to heal. But kaa kwa ofisi yako. That is my advice. Kaa kwa ofisi yako. Kama uko Gulf, unafanya kazi, usikubali kufanya kazi kwa nyumba nyingine. That is the only way you'll be safe. I want to remind you there's someone anaitwa Nelson Kiplagat, anatumia picha zangu kwa Facebook. Anaibia watu nayo. Mkuwe very careful. Namba yangu niko na namba moja inasoma 0727846930. That is my number. If you want to talk to me, that is the only number you can get. Usiende kwa inbox ya mtu alafu uanze kuscreenshot ati unaona si ameweka WhatsApp picha zako. Mi WhatsApp yangu haina picha. I will be reminding people every day. Because juzi nilifanya show nikasema namba yangu, mtu mwingine akakuja akasema guy, na sio wewe nimekuwa nikichati na wewe. Niko Dubai na huyo jamaa na huyo lucky mum fake alikuwa anasema atanisaidia kubadilisha kazi. Na hata huyo jamaa alikuwa amemwambia nikilipwa Thursday na kutumia pesa unisaidie kubadilisha kazi. Na sio pesa kidogo anamuomba. 8,000 zingepotea hivyo. So guys, watu wakuwe careful kabisa. Watu wakuwe careful, na ukitaka kuongea na mimi nipigie. I always pick calls. Hata kama utatumia video, so long as ukuwe safe. Miriam anasema watching from Iraq, na sisi wenye hatuna contract, agent wa Kenya alituambia tutapata contract. Kufika ofisi wakasema contract ni agent ya Kenya na wa Iraq. Kuna shida yoyote hapo? Iraq there is no Kenyan embassy. Ni human trafficking, pure human trafficking. Hakuna story ya contract. Ni kukuwa tu na namba ya agent wako kwa kichwa na atakuruka, kuna possibility ya kuruke. Omba Mungu akusaidie umalize contract urudi nyumbani. Juu hata ukiomba contract unapeana, unapatia nani? Because we don't have business with Iraq ya kupeleka wasichana. Kijana alikosana na wife yake ati nimfulie nguo, niliingia kitchen nikaketi. Sasa Mfilipino alikuwa huko ndiye alifua. Afadhali hivyo. Mama Benedict, I'm watching from Oman. Pauline anasema ni uchungu but Mungu akusaidie. Tuombeane mema. Kama uko mahali pazuri, let's pray for those people who are suffering. Watu hawafanani, but I'm just warning people, don't leave your office.
to go and please the wrong people. Unaona hiyo story ya shisha ndio ilileta hiyo moto, lakini msichana wetu sasa ndio alimaliza kuchomwa na maji moto. Yeye ndio alienda kurekodi statement polisi, yeye ndio the first suspect. Hadi wanamwambia kama yeye ni devil amekuja kuwatoa sacrifice, na yeye ni mtu alienda kutafuta. So guys, afadhali ukatae, ukuwe mbaya. Hata akikwambia ukikataa na kurudisha kwa ofisi, mwambie nirudishe. Saa hizi tena ukiwa Saudi Arabia, ikiwa unaona maisha imekuwa ngumu, sema urudishe kwa ofisi. Ukifika pale unapelekwa labor. Una sign, unasema mimi sitaki kukaa hapa kwa sababu huyu ananitesa. Ndio huyo boss anaweza pewa mfanyikazi mwingine, akacancel visa yako, urudi Kenya, apewe mfanyikazi mwingine. It is just simple like that. Mtu asikuambia ati anakulazimisha ukae kwa nyumba, hapana. If you are not comfortable, do the necessary. Afadhali tu urudi nyumbani, lakini mkumbuke kuwa mkirudi nyumbani saa hii kabla hujamaliza contract, mostly wewe ndio unajilipia ticket depending na case. Boss akienda huko aseme wewe ndio umesema una terminate contract, utajilipia ticket, lakini hautalipa gharama. Mkifikishana leba, unalipa ticket yako, unarudi nyumbani. Mwisho anasema God bless you mama kwa kutufunza. Msoke Elizabeth anasema Mungu mbele kabisa. So guys, nimeshukuru sana for tuning in, but nikiona kama kuna kitu ya muhimu ya tunaweza share with the Lucky Mum family, I'll be coming. Na wacha tuombeane mema. That is all I can tell you. Tuombeane mema. Bado nauza mchele yangu na sukari. In case you need, you can just reach out to me. Acha niandike hii namba yangu hapa kwa Mom Benedict. 0727846930, that is my number. You can reach out to me uniambie like, mom, nataka hiyo mchele yako ya Tanzania ifike nyumbani. I will just send it to your home. Na kama unataka kufanyiwa shopping yoyote unaweza niambia like, mom, nifanyie watoto shopping, ninunulie kitu fulani fulani. So long as umenunua mchele kwangu, shopping nitakufanyia yako na nitadeliver free of charge. So guys, thank you so much for tuning in. I think this is the last week of the last day of the week. Tuonane Monday morning devotion. Tumerudisha session zetu, inaanza between 5 and 6 a.m. every week from Monday to Friday. Na TikTok tunakutana